Hatua ya tatu ya kuweza kujijenga baada ya kuvunjika moyo, jirudishe kwa wewe mwenyewe. Mlipokuwa katika mahusiano au ulipokuwa katika mahusiano, mlikuwa wawili, kwa uliishi kwa kutegemeana na mwenzako. This time hayupo, usijisahau ama usijitenge ama usijinyanyapae. Sasa jipokee, jiruhusu kurudi kwako binafsi. Maana yangu ni nini hapa? Kwamba sasa anza kufanya vile vitu ambavyo vilikuwa vinakufurahisha katika maisha yako, anza kuvirudia kuvifanya. Rudi kuwa wewe yule ambaye unafanyaga nini ili ufurahi, then starting doing that. Usijifunge katika namna ya kwamba umepoteza sehemu yako ya maisha kwa sababu umeachwa tu. No, bado umebaki wewe na maisha ni ya kwako, na maisha it's all about you, my friends. So rudi kwako, jipokee. Alishindwa kukupenda, basi hebu jipende wewe. Alishindwa kukuthamini, hebu basi jithamini wewe. Alishindwa kukutunza, basi hebu jitunze wewe. Alishindwa kukujali, basi hebu jijali wewe. Si ushanielewa? Kwa hiyo rudi kwako na ujipokee. Mimi nimeachwa, it's okay, lakini siko mwenyewe, niko na mimi. Always kuna mtaalamu mmoja anasemaga kila siku, ukijisikia uko mpweke, basi jua upo na kampani mbaya, na kampani mbaya yenyewe ni nani? Ni wewe. Hakuna mtu aliyewahi kuwa mpweke. Ndio maana leo hii unaweza ukakaa peke yako, lakini ukawa una mawazo, unafikiria. Maana yake you are not alone. Bado una vitu unaweza ukaviamuru vitokee katika fikra zako na vikakupa kampani. Kwa hiyo usijiache, maana yake jiwazie mazuri, fanya mambo mazuri, ambatana na marafiki wazuri, ambatana na ndugu wazuri, fanya vitu vyenye kuleta amani, fanya vitu vyenye kuleta upendo na kuletea mwangaza mpya katika maisha yako. Acha watu waondoke katika maisha yako, acha watu wakuache katika maisha yako, ila kosa kubwa utakalolifanya ni wewe kujiacha katika maisha yako. Na kujiacha kuna athari kubwa sana, utakuwa ujijali, hauvai tena vizuri. Yaani kuna watu baada ya kuachwa tu hawavai vizuri, ngozi yao hawajali, hawajali tena kula chakula, hawajali kulala kwa wakati, wanaanza kuwa na tabia za kiuni. Yaani wanaanza kuona kama ishatokea, acha sasa mimi, acha na mimi nifanye mambo yangu, niko single na mapi. No, usifanye vitu katika namna ya kumkomoa. Usijitelekeze katika namna hiyo. Ulikuwa na mwanaume mmoja, baada ya kuachwa unataka kutembea na wanaume 10. Kwa maana wanaume wote mbwa tu, mimi sasa na a. Still usijipoteze. Huo ndo wakati pekee ambao unakuhitaji wewe kuweka vitu pamoja na kusimama imara. Kwa hiyo ili kuweza kujijenga upya baada ya kuvunjika moyo ni kujirudisha kwako wewe mwenyewe. Ni kama ile mtu unarudi kwa wazazi wako ama unarudi nyumbani. Kwa hiyo nyumbani ndio kwako wewe. Jipokee, jitunze, jithamini, jisamee, anza maisha yako ama endelea na maisha yako.